Zikiwa zimesalia siku chache kufunguliwa kwa shule mbalimbali nchini Tanzania, wazazi wengi kwa sasa wamekuwa wakiumiza vichwa, hususan wale wanaosomesha watoto wao katika shule binafsi. Changamoto kuu ni ada. Wazazi vichwa vinawapasua, iwe mzazi ama mlezi, na ukute unasomesha kijana zaidi ya mmoja na ada si chini ya milioni 1. Hapo lazima upambane na utajikuta unatoa tu. AYO TV katika pitapita zake mitaani imefika katika kata ya Kunduchi iliyopo manispaa ya Kinondoni, ambapo hapa tumekutana na ujenzi wa shule ya msingi na sekondari ambazo zitatoa michepuo ya Kiingereza, Kichina na Kifaransa, lakini ni shule za serikali. Najua utakuwa unajiuliza ada zake zipoje, maana wanaofundisha hivyo ada zinakuwa zimesimama hasa, lakini kwa serikali hii ada ni ndogo tu. Diwani wa kata ya Kunduchi Michael Rio anaeleza zaidi na idadi ya wanafunzi mpaka sasa ambao wazazi wao tayari wanatafuta nafasi si chini ya 2000.
Hii ni shule mpya kabisa. Huu mtaa unaitwa mtaa wa Pwani ama maarufu kama Tegeta Masaiti. Mtaa huu toka tumepata uhuru haujawahi kupata shule ya msingi wala sekondari, lakini kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano awamu ya sita, huu mtaa umepata neema. Tumepata shule hii ambao wananchi walisema shule hii iitwe Michael Urio. Shule hii ni miongoni mwa shule chache katika manispaa yetu ya Kinondoni zimepata bahati ya kusajiliwa kutumia mfumo wa Kiingereza kwa maana ya English medium. Ni shule ambayo tunaamini na tumejiandaa kwamba ni shule ambayo italeta changamoto kubwa sana kwa shule za binafsi. Lakini katika mradi huu hatukuishia tu hapa. Hii ni shule ambayo inajengwa na fedha za mapato ya ndani ya halmashauri, lakini tunazo pesa tulizipata kutoka serikali kuu. Ukiangalia hapa kuna majengo makubwa ya ghorofa. Tunajenga shule ya high school kwa maana ya form 1 mpaka form 6. Hii ndio shule ya kwanza Kunduchi, na ndio shule ya kwanza imekuja kujengwa katika eneo letu. Ili eneo mwanzoni lilikuwa ni eneo wananchi walikuwa wamepangia kutumia matumizi mengine ikiwemo soko na vitu vingine. Lakini kwa ushawishi niliofanya, ilikuwa sio kazi ndogo, kwa ni kazi kubwa. Nilifanyia ushawishi kwanza kuwaondoa wavamizi waliokuwepo hapa. Palikuwa pana wavamizi walikuwa wanatumia eneo hili. Mwanzoni palikuwa panaitwa kama machakani, kwa sababu ya pori au kichaka kilichokuwepo hapa. Lakini hapa palikuwa pana uhalifu mwingine unaendelea hapa. Kulikuwa zishakamatwa silaha huku, pombe za kienyeji ikiwemo gongo zilikuwa zishakamatwa hapa, watu walikuwa wanakunywa pombe chafu hapa, watu walikuwa wanabakwa maeneo haya, watu walikuwa wanaporwa maeneo haya. Lakini tukaona hapana, sasa ifike mahala tuweze kutumia eneo hili liweze kuwa na huduma za jamii. Ndio bahati nzuri nilivyo waeleza ndugu zangu kwa maana ya halmashauri, mheshimiwa madiwani wenzangu wakanielewa, lakini nikachukua kilio hiki ambacho ni cha wananchi ambacho wamekuwa nacho kwa muda mrefu. Tumeanza kulilia shule ijengwe hapa toka mwaka 2012 nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kunduchi miaka 10 iliyopita, lakini unaweza ukaona ndo tumekuja kufanikiwa sasa.
Miaka 10 iliyopita.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba maendeleo ni hatua. Halikuwezekana kwenye awamu zilizopita, lakini kwenye awamu hii ya mama limewezekana. Na shule hii inakwenda kujibu majibu ya kero kubwa ya wanafunzi ambao wamekuwa wakiipata. Shule za English medium Kinondoni toka tumepata uhuru ilikuwa tuna shule moja tu ya Oysterbay. Kwa hiyo ukitaka mtoto wako afundishwe kwa lugha ya Kiingereza ni mpaka atoke huku aende Oysterbay, au atoke Bunju aende Oysterbay, au atoke Wazo aende Oysterbay. Sasa shule hii inakwenda kujibu changamoto hii. Lakini kupitia kamati yetu na baraza la madiwani Tukaona tusiishie tu kwa sababu wananchi tayari wameshaonyesha uhitaji wa shule kama hii. Tukaona tuombe serikali kuu tuweze kubadilisha shule 5 katika manispaa ya Kinondoni zitoke kufundisha kwenye mfumo wa Kiswahili ziweze kufundisha kwenye mfumo wa Kiingereza, English medium.
Kwa sababu ya uhitaji ni mwingi zaidi hapo.
Kwa uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo tumeweza kubadilisha shule ya Mapambano kule Kijitonyama, shule ya Mwenge iko pia kata ya Kijitonyama, kuna shule nyingine iko Kawe, kuna shule kule Bunju inaitwa Bunju Mkoani. Jumla zinakuwa 6 pamoja na hii shule mpya ya Michael Urio. Lakini pia tukijumlisha na ile ya Oysterbay, kwa hiyo manispaa nzima ya Kinondoni tutakuwa na English medium schools 7. Na hii nadhani itakuwa sasa ni chachu, na hili limewezekana ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani na sisi tulivyoingia madarakani kwa maana ya baraza la madiwani la manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo wanakunduchi wategemee makubwa. Hii shule hapa si tu kuishia kwenye English medium, ni shule ambayo kwa heshima ambayo wananchi wamenipa, nitatumia jitihada zangu mimi mwenyewe binafsi na za wadau ambao nitawaomba wanisaidie. Hii shule bado kuna mahitaji mengi ambayo nayahitaji hapa. Tunahitaji pia tufundishe Kichina kutokea shule hii. Na nadhani itakuwa shule ya kwanza ya primary kufundisha Kichina, Kifaransa na Kiingereza katika manispaa yetu ya Kinondoni. Lakini hatutaki kuishia hapo tu, tunataka iwe pia ni shule ya kimichezo. Tunataka tupate swimming pool hapa, tunataka tupate uwanja mzuri wa mpira, tunataka tupate pia basketball yard nzuri ambayo ina uwezo wa kukuza vipaji vya wanafunzi hapa ili waweze kuonekana pia katika dunia au ulimwengu wa mchezo, au katika waweze kuwa na sifa za kuingia kwenye soko la ajira la michezo.
Sasa
Watoto wa hapa walikuwa wanatembea umbali mrefu sana. Unaweza ukaona watoto wanatoka hapa wanakwenda Ununio kufuata shule, lakini wanatoka hapa wanafuata shule Tegeta, lakini pia wanatoka hapa wanafuata shule Oysterbay, kwa maana ya shule ya Kiingereza wanaifuata Oysterbay. Wanatoka hapa wanaenda Ilala Olympio, wanaifuata shule ya Olympio Ilala. Kwa hiyo uhitaji ulionekana kupitia changamoto. Mimi nilikuwa nasikitika kama kiongozi wa eneo hili, unatoka asubuhi unakwenda kazini, unaenda unakutana na watoto wadogo asubuhi saa 12 wanatembea, wamebeba madaftari, iwe mvua inanyesha iwe jua linawaka, wanaenda umbali wa si chini ya kilomita 3, kilomita 2 kwa ajili ya kufuata huduma ya shule. Tukasema hapana, ili serikali ya awamu ya sita lengo lake ni kusogeza huduma karibu na wananchi, na si kusogeza tu huduma karibu na wananchi, kupunguza kero. Na mimi kama mwakilishi wa wananchi hapa nina wajibu wa kumsaidia Rais Samia kujibu changamoto za wananchi wa hapa. Kwa hiyo ninapochukua mawazo, ninapochukua changamoto za wananchi hapa na kwenda pia kushawishi wenzangu na kushawishi baraza council mpaka wakubaliane kutumia zaidi ya milioni 400-600 kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya shule katika kata ya Kunduchi, sio kazi ndogo. Lakini kazi hiyo tumekuwa tukifanya kwa ushirikiano na naona matunda yake sasa, wananchi wameanza kuona madarasa haya tayari yamekamilika, haya ya kuanzia, lakini pale tuna vyoo ambavyo ni matundu ambayo yanatosha kuanzia. Hapa tuna majengo ya ghorofa ya hapa hapa. Kwa hiyo ina maana tukimaliza ofisi na madarasa ya wale wanafunzi wakubwa, kwa maana darasa la 6, la 7, la 5, la 4, wanaweza wakasomea hata madarasa ya juu. Lakini kwa hapa tutakuwa na shule ya awali darasa la kwanza mpaka darasa la 7, na wakitoka hapa pembeni hapo tayari tuna fursa ya form 1 mpaka form 6. Yaani kilichobaki sasa hivi ni Kunduchi kujenga tu chuo. Maana yake na chuo sio kwamba hatuna, tunavyo vyuo, tunayo Mzumbe na nini, lakini tunataka ifikie mahala sasa tujenge hata training center ambayo itakuwa ni chuo cha ufundi ambacho kinaweza kikasaidia.
Na gharama ni kiasi gani ambazo mnatumia kujenga hii shule ya msingi na ambayo na ya sekondari?
Nitoe takwimu kamili, lakini zaidi ya milioni 600.
Kama nyinyi halmashauri kwanza mmetoa shilingi ngapi? 600.
Zaidi ya milioni 600 zimetumika hapa au zitatumika hapa kwa ajili ya shule ya msingi, na huku sekondari ni zaidi ya hizo, kwa sababu huku sekondari majengo yote ni ya ghorofa.
Ama kwa ajili ya shule ya msingi tu. Ni ya ghorofa.
Yeah.
Kwa hiyo huko shule ya msingi na mengine atakuwa ya chini na mengine atakuwa ya juu.
Ya chini haya hapa tayari yameshakamilika, na haya huku ni ya ghorofa, na bado kuna miundombinu mingine inaendelea.
Ndio.
Kuna miundombinu itafanywa na serikali kama inavyofanya kwenye miradi yake mingine, lakini kuna miundombinu mingine sasa sisi kama wananchi, mimi kwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine, tutahakikisha hiyo miundombinu inakuja hapa, ikiwemo fence ya eneo hili, ikiwemo uwanja ambao nimeuzungumzia wa mpira mzuri, uwanja wa basketball, lakini pia swimming pool ambayo pia itafanya na vifaa vingine vya michezo, kwa mfano mabembea na yale yote yanayopatikana kwenye shule binafsi tunataka yawepo hapa, ili pia na watoto wetu tuweze kuepukana na utoro, watoto wetu waweze kupenda shule, waweze kupenda masomo, lakini kupitia michezo hiyo tuweze kuwajengea uwezo watoto kujiandaa katika soko la mchezo.
Swala la ada, watu wanawaza hii English medium. Tukienda huko mtaani maada yake yamesimama, lakini sasa nyinyi English medium yenu mnaifanyaje?
Ukiangalia mtaani, ada za mtaani zinaanzia kuanzia milioni 3,800,000 kwa utafiti niliofanya mpaka milioni 25 mpaka milioni 40 shule za binafsi. Lakini kwa shule hii sidhani kama itazidi 400,000 kwa mwaka. Sasa unaweza ukaona tofauti.
Kwa mwaka mmoja.
Na hii itatusaidia kitu kimoja, wazazi watakaopata fursa ya watoto wao kusoma hapa pia na wao watatumia nafasi hii, kwa kuwa watalipa ada kidogo, tutasaidiana kutoa michango kujenga miundombinu mingine ambayo hata haikuwa kwenye mpango wa hii shule, ili kuboresha mazingira ya watoto wetu.
Sawa, tumeona kuna wazazi wako hapa, umetuambia kama mmekuja kutaka kuandikisha watoto wao. Mpaka sasa nyinyi kama kata yenu ya Kunduchi mmepokea labda kuna wazazi fomu ngapi hivyo tunataka kwa takwimu tu za haraka haraka?
Ukitaka kujua, ndugu mtangazaji, ukitaka kujua uhitaji wa hili jambo ukoje, darasa la kwanza tu tumeshapokea maombi yasiyopungua 1000.
Na nyie uhitaji wenu wa wanafunzi wangapi?
Hapa hatuwezi tukabeba zaidi ya wanafunzi 200 au 150 kwa sababu tunatarajia kuwa na viwango vile ambavyo viko recommended kwenye darasa moja.
No.
Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba bado tuna uhitaji mkubwa wa kuendelea kuwekeza kwenye upande wa elimu. Watanzania, ili tuweze kuendelea, lazima tuwekeze kwenye elimu, lakini pia lazima tuwekeze kwenye afya. Hapa nimepokea ama tunapokea maombi mpaka ya mikoa ya jirani, kwa maana kuna watu wako Mapinga, mkoa wa Pwani, wanatokea Bagamoyo, wanatamani watoto wao wasome hapa, wanatamani watoto wao wasome kwenye hizi shule za Kiingereza nilizosema. Unaweza ukaona mahitaji pale. Tuna wananchi wametokea Goba, wilaya ya Ubungo, wamekuja kuleta maombi huku. Unaweza ukaona kijiografia ilivyokaa, lakini mzazi yuko tayari amsafirishe mtoto wake kwa mazingira yote afike hapa ili aweze kuja kupata nafasi. Kwa hii inatupa picha na inatupa chachu sisi kama manispaa ya Kinondoni kwamba tuna kazi kubwa bado ya kufanya, ya kuboresha shule tulizonazo, lakini pia ya kuboresha, ya kuanzisha shule mpya ambazo tunaendelea kuzijenga.
Mna mpango wa kuweka na maskuli basi?
Huo sasa tukishapata wanafunzi tutakaa na wazazi na tutatengeneza utaratibu tuone namna gani watoto wetu wanaweza wakapata huduma ya usafiri kulingana na mazingira ambayo watakuwa wanatokea.
Wazazi nao wanaotoka katika maeneo mbalimbali ikiwemo ya Dar es Salaam kwenyewe na maeneo mengine ikiwemo Pwani na nje kidogo, wanafunguka juu ya ada zilizoweza kutafuna mifuko yao.
Naitwa Robert Swai, ni mkazi wa Tegeta Rabinisi Hospital jirani pale.
Wewe.
Ujio wa shule hii ni yani kama neema tumepata kusema ukweli. Nashukuru Mungu watoto wa Tanzania watakaosoma hapa. Nipate nafasi ya wanangu, nitashukuru Mungu.
Wewe umeleta vijana wangapi?
Mimi Mungu akipenda nitaleta vijana wawili.
Na sasa hivi ambao wanaanza la kwanza au wako madarasa ya juu?
Wako darasa la pili kwenda darasa la tatu.
Wanasoma private.
Wanasoma shule ya private. Japo ni mzigo sana, yani
Ambao unatumia ada kiasi gani huko?
ada ni
Kwa wote vijana wawili kwa pamoja?
Takriban zaidi ya milioni 3 kwenda mbele kwa mwaka.
Kwa mwaka? Kwa wote wawili au mmoja?
Kwa wawili. Huko tunakowasomesha sio kwamba ni kwa kupenda, tunalazimika kwa sababu ya uchache wa hizi shule za serikali za mfumo huu hazipo. Hivyo ujio wa hii tunaona ni kama bahati imeshuka kutoka huko tunakoitwa mbinguni. Amini nakwambia nafsi yangu inavyoona.
Sawa sawa sawa.
Maisha tunabanwa sana, yani maisha ni mbanano mkubwa sana. Ikija hii shule tunaomba Mungu.
Kwa majina naitwa Zaituni Ibrahimu Huseni na mkazi wa Salasala.
Mkazi wa
Mimi nimekuja hapa Maikorio kumtafutia mwanangu shule. Kwa sababu walitoa taarifa wakasema shule hii watafundisha nini? Yaani hawatatumia Kiswahili, watatumia English na pia ada itakuwa rahisi. Nikaona ni vyema nimlete huku kwa kuwa ada ni nafuu kutoka labda unalipa milioni 2 mpaka 400,000. Alafu pia wametupa moyo, wamesema watafundisha vizuri. Kwa sababu kule nalipa ada 850,000. Huku 400,000.
Hiyo iko tu kindergarten.
Hiyo ni yani ndio hiyo baby, middle, pre-unit. Ndio hivyo.
800,000.
800,000.